Yesu akiwa dhambini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa wokovuni, sina nikivikwa haki yake, sina hofu kwake Yesu nasimama, ndiye ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye ndiye kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Bwana, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa. Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili.
Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Ulize siku ya leo ameshinda vipi? Amekuja amejitayarisha vipi? Maanake amekuja katika nyumba ya baba yake. Imejawa na utere. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Jioni ya leo nimeokoka. Kristo amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Ninazidi kutumainia kwake, ni maana nimemwona akiwa mwema na akiwa Mungu ambaye anatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki nitapeana kwa mtu ambaye ako na ushuhuda, na nikikupa ushukue tu dakika kidogo, watu wawili tu maximum. Karibuni.
Ni wewe Bwana, nakuabudu maana ni wewe Bwana. Hapo Bwana unashuka na kuinua na kuinua, maana ni wewe Bwana. Na kuinua, maana ni wewe Bwana. Na kuinua, na kuinua, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana una kama ni mtu hajaulizwa uhai, ametupatia nguvu ya kuja kanisani, tumshukuru na tumuinue na tuseme anastahili. Na nguvu na anatupenda. Kwa hiyo.
Asante sana wa sister kwa sababu ya ushuhuda. Tutaenda tumbio kwa ajili ya masaa. Kipindi hiki nitaalika Elda Salome awe mnenaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Are you happy today? Yes, kwa sababu umeamua kuja katika nyumba ya Bwana. Praise be to God. Neno linasema ya kwamba mahali wawili wawili watatu wameungana kwa sababu ya jina la Mungu, Yesu yuko pamoja nao. Praise be to God. Tuombe.
Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana, ni kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika shughuli zetu, ukatulinda, ukatuhifadhi. Mungu wetu, ukaweza kutupangia tuwe katika hekalu lako jioni ya leo. Hatushukurii kawaida Bwana, lakini tunajua kwamba imegharimika mkono wako wa ajabu. Sisi ni wanadamu Mfalme, katika kutenda kwetu, kuwaza, kunena, Jehova Bwana, tumenenda kinyume na tumepungukiwa na wema wako. Tuomba msamaha Mfalme. Na ili Jehova, ni kwa sababu ulisema ya kwamba in the beginning was the Word and the Word was you, O God. Tunapokaribisha mnenaji wa siku ya leo, ambaye Bwana umetamtumia kama a mouthpiece, O King of all glory. Jehova, tunakaribisha uwepo wako Bwana, na ili katika yote Bwana na neno ambalo utatunenea siku ya leo, tukaweza Bwana kulimeditate, O God, day and night. Asante kwa mtumishi wako, mbariki, funike na damu ya Yesu Kristo, mpe hekima Bwana na umtumie kama chombo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Karibu sana.
Kanisa, naomba niwasalimu katika jina Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana asifiwe. Jina sababu naona kama kuna jiko geni ni Dan Chege. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, amenilinda na kunihifadhi katika wema wake. Nashukuru kwa kuwa yeye ni mwema na ni mwaminifu. Hakika ni kimbilio, tegemeo, tumaini na hata msaada wa karibu. Ningependa tuangalie neno siku ya leo katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 kuanzia 3 tushuke hadi 10. Wafalme wa Pili, 2 Kings 7, 3 through 10. And I read. Now there were four men with leprosy at the entrance of the city gate. They said to each other, "Why stay here until we die? If we say we'll go into the city, the famine is there, and we will die. And if we stay here, we will die. So let's go over to the camp of the Arameans and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die." At dusk, they got up and went to the camp of the Arameans. When they reached at the edge of the camp, no one was there. For the Lord had caused the Arameans to hear the sound of chariots and horses and a great army, so that they said to one another, "Look, the king of Israel has hired the Hittite and Egyptian kings to attack us." So they got up and fled in dusk and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. The men who had leprosy reached the edge of the camp, entered one of the tents, and ate and drank. Then they took silver and gold and clothes and went off and hid them. They returned and entered another tent and took some things from it and hid them also. They said to each other, "What we are doing is not right. This is a day of good news, and we are keeping it to ourselves. If we wait until daylight, punishment will overtake us. Let us go at once and report this to the royal palace." So they went and called out to the city gatekeepers and told them, "We went into the Arameans' camp and no one was there. Not a sound of anyone, only tethered horses and donkeys. And the tents left just as they were." Bwana asifiwe. I know, najua ya kwamba wakati mwingi tumesoma this text. Most of the times we have read this text.
And it has been preached differently on different contexts. But ningependa ya kwamba hii text tuiangalie kwa njia tofauti. And I would like us to base our theme of this text, that is getting out of your comfort zone, getting out of your comfort zone to your growth zone. Getting out of your comfort zone to your growth zone. Bwana asifiwe. Katika hii kifungo tumesoma, this is a time when Israel and the land of Samaria were having a lot of drought. Kulikuwa na njaa ambayo ilikuwa mingi. Na hili njaa ilikuwa kubwa kwa sababu hawa watu ilifika mpaka mahali watu wanakula watoto wao. Na hii njaa wakati iliwasukuma zaidi, Bwana akatabiri through his prophet Elisha that there will come a time when food will be in plenty. And these four lepers, wao kwa sababu they were lepers and they had leprosy, walikuwa wamewekwa pale nje ya mlango ili wasikue wakuleta laana katika hili boma. And one thing these lepers did, njaa imewakumba, njaa imewasukuma, na ikafika mahali wakaulizana, je, tutakaa hapa kwa mlango? Hatuoni mtu ambaye anakuja kutuletea chakula, hatuoni mtu ambaye anakuja kutupatia chochote. Tutakaa hapa tufe? Si heri tutoke tuenende ndani ya kambi? That is, we go to the Samaritan. Lakini wakasema ya kwamba tukiingia katika mji, njaa imekita mahali pale, kwa hivyo tutakufa mahali pale, lakini tukikaa hapa bado tutakufa. So what they thought is that next there were Arameans who had their camp. Na kambi hii ya Waarami, jeshi la Waarami lilikuwa na chakula, lilikuwa na kila kitu ambalo walikuwa wanahitaji. So these guys took step, wakachukua hatua na wakainuka, wakasema heri tukaenende kwa kambi ya Waarami, wakituua ni sawa, lakini hata kama watatuua sisi tushachukua hatua ya kuenenda mahali pale. Bwana asifiwe. And at times riches, when we are pushed by things, but because we are in our comfort zone, ya kwamba sisi mahali tuko, ile kazi ninafanya, siwezi taka kuacha hii kazi sababu jambo moja, I have job security. Niko na mshahara, najua at the 30th day I will have my salary. Nineko hapa, mimi ni usher, mimi ninafanya kazi fulani, but I don't want to go out of my way, out of my comfort zone, niende nikajaribu kwingine. And what is the comfort zone? Comfort zone ni hiyo hali ambayo uko yenye haustruggle ama haung'ang'ani kupata chochote. Comfort zone is that condition that you are in, ama that behavior that you have, that you don't struggle, you don't strain, but everything goes in a routine way. That is the comfort zone. Hata kanisa kuna wakati tunafikanga in our comfort zone. As members of the church, there are times we come to a comfort zone. Ya kwamba mimi mshirika wa PCEA Mikindani, I only need to wake up, nijitayarishe, nijue service nitakuja ya asubuhi ama ya saa 4. And that is all. I'm just there. Just to make others go. But there is nothing that I'm doing or putting of substance that can add value to the group or to the people that I'm working with or fellowshipping with. That is the comfort zone. That is being in the comfort zone. Na ni kwa nini watu wakae katika hali ile ya kuwa comfort zone ama hali ya kutoshereka? Wewe kwako umetoshereka. Maombi nikifanya asubuhi basi. Watu wakiwaambia wafunge na waombe, I'm not there. Kwa sababu gani? Sitaki kuenenda zaidi ya vile nimezoea. Ninataka kukaa hali ya ustaarabu ama starehe. But the Arameans, these lepers, wakaona na wakaamua wakasema ya kwamba sisi tukikaa mahali hapa hakika tutakufa. And by the way, in your comfort zone you never grow. Hautawahi endelea. As long as you are in your comfort zone, you will never grow. Because everything comes and go. It is a routine. Kuamka asubuhi, kupiga shawa, kwenda kazini, kurudi nyumbani jioni kupikia mzee ama kukula na kulala. Because that is a routine. We need to break the routine. We need to come out of that comfort zone. If I am in prayers, I need to go deeper. Kama huwa nafunga siku mbili, I need to go an extra mile. Niongeze siku ingine moja ama mbili. And the Arameans, when they took step of faith, that is when actions materialized. Sikusema hawa wa Aremi waliingia saa hizo, la hasha, lakini ni wakati walichukua hatua ya imani, hapo ndio mambo yalianza kutendeka. My dear brothers, my dear sister, until you shall take a step of faith, that is when you are going to go into your growth zone. Hapo ndio utaanza kutoka hatua moja hadi nyingine ukiendelea. Mtu mmoja akasema ya kwamba you cannot do the same thing the same way and expect different results. Siwezi kuwa asubuhi ninapika sima, maji na sima peke yake ninakoroga, nina expect different result. Kwa nini siku ingine nisijaribu kuweka Blue Band? Kwa nini siku ingine nisijaribu kuweka Royco? Kuwa sima. Kwa nini siku ingine nisijaribu kuweka a different thing so that I can see the results that are going to come out of what I'm doing? Why do I have to wake up on Sunday, come to church? Any other day is not my day. It's only on Sunday. I need to come out of that comfort zone and push myself harder so that I can get results. What is success? Success is going an extra mile while others have stopped. That is when you have the result and the success. As long as wale wengine wamesimama hapa, wewe uendelee kidogo. And I remember one time when I was going up to the mountain, Mount Kenya. Na siku moja niling'ang'ana na nikaenda mpaka Mount Kenya pale Point Lenana. Na nikakaa wiki tatu kwa mlima. At the top of the mountain where there is only snow, nothing else snow. We were there for 3 good weeks. And as young as I was doing the mountaineering and going up to the mountain, because I wanted to know what is usually up there in the mountain. Sikutaka kusikianga hadithi ati wazungu wanakuja wanapanda mlima Kenya na mimi sijawahi panda. So I wanted to go there and do the exploration of young men. And we were using a Maasai word. I can't remember the word, but it was saying young guys looking for problems. For sure we were looking for problems because we were in the forest with animals.
And we were still going to a place that we didn't know. But our target was to reach up the mountain at Point Lenana. I reached and came down with the history that I was up there. So many things up there. There are lakes, there are mountains, and there are many things. So why stay in that comfort zone? Kwa nini nikae that comfort zone? If I am a man, nimefika nyumbani jioni, mama ako na watoto ama anashughulika. Why don't I put on apron, niingie kwa kitchen, nipike sima na nione kama tutakula na tushibe? Why don't I have to go out of my way and do something that is extra? I have 3 points. It's a long topic that I had prepared, but I only would like to give some few points. Number 1, why is it hard to leave your comfort zone? Number 1, fear of uncertainty. Yaani niko na uoga ya kwamba nitatoka hapa ninajua niende wapi na sijui. Yaani we are fearful to go to that uncertain position that I don't know. In your comfort zone, everything is predictable. Katika hiyo hali ambayo uko comfortable, ama hiyo hali ambayo haustruggle ama haung'ang'ani, kila kitu huwa unajua. Lakini kwa hii hali ambayo ni ya kukua, haujui lolote. You are growing. And that is why it's always said that in your comfort zone, you will not grow. Because sing'ang'ani lolote, kila kitu yajiendesha. Number 2, kila kitu ambacho kitakufanya usitoke kwa comfort zone is the temptation of the comfort itself. Nimetosheka. I'm comfortable. So why struggle? And yet I'm comfortable. Hiyo hali ya that temptation will not make you to leave the comfort zone. Someone said, you cannot hire anyone to do the push-ups for you. Siwezi chukua Elder Mogo nimwambie Elder Mogo njoo unifanyie push-ups ndio ni build up muscles. I have to do the push-ups myself. Ukiona nikiwa na mawowo hivi venye niko nazo, so it is because I'm doing the push-ups myself. So I am the one to do the growth, not anyone else. I am the one to do the growth of what I want to be. You are the change that you want to be. Ninataka nini ibadilike? I am the change that I want to see. Ni nini ninataka katika PCEA Mikindani ifanyike? I am the change, not anyone else. It's me. Mwimbaji akaimba akasema ya kwamba it's me, it's me, O Lord, standing in the need of prayer. Are you the one in that very gap? Or are you looking up to others? When we look up to others, failure will hit us. Number 3, it's a fixed mindset. We have a fixed mindset ya kwamba vitu lazima zifanyike. Yes, tuko katika PCEA ya practice and procedure. But at times we need to do away with that fixed mindset that things have to do this way. Ninakumbuka siku moja tukiwa na Mary, tukanunua uji inaitwa Uji Pro. Uji Pro kumbe ilikuwa umix maji baridi na unga ukoroge kwanza Then uweke kwa jiko iwarm as unakoroga. But because of our fixed mindset ya kwamba lazima maji ichemke ndio uongeze unga, tuliweka hivyo. Tuliona maballs zinakaa vitu hivi vitu hivi. We had to pour that uji and we have to put the unga in the dustbin. Tulimwaga unga na tukatupa hiyo uji. Tukasema tumenunua kitu fake. Kumbe haikuwa fake, but because of our mindset, ya kwamba mindset yetu inajua tunafaa kufanya hivi. So when you change something small, hata walimu wanajua. Kama mtoto anajuanga 1 plus 1 equals 2, ukimchangia that mindset kidogo, kwa mtoto umemchanganya. That is what is making us not to go out of our comfort zone to our growth zone. What do we need to take home? Yes, we have talked about being comfortable. There are so many, but I would like just to highlight three because of time. What do we need to take home? Number one, for you to come out of that comfort zone and grow, you have to change your fear and make a plan. How do you make a plan? By changing your fear from fear to faith. You change your fear to faith now. Fear is when you see things are not going to work. But faith is believing even if there is no way out here, I have to come out the other side. Even if I seem to be in the bottom pit, a way will be created. Even if the business is not doing it well, I don't have to quit. There must be a way. God is going to make a way. You have to change your fear to faith. Look at these four lepers. One, they had fear. Tutaenda mahali pale tuuawe. Na tukifika kwa ile kambi, hawa wanajeshi watatuua na watatumaliza. But what did they say? Ole wetu, hata kama tukikufa tulikuwa tumejaribu. Na wakati tu walianza kuinuka, Mungu akafanya footsteps zao to be so loud that the Aramean army ran away. Wakifikiria ile jeshi imewafuata ni kubwa kushinda kila kitu. My dear friends, maybe you are fearing something that is not there. Someone said, that is John L. Mason, akasema ya kwamba fear knocked at my door, faith answered, and there was no one. Do you know, katika kukaa kwangu kufikiria, imekuwa sasa ni mwaka wa pili ama wa tatu tukiambiwa ya kwamba hatufikishi target ya SES. Kila wakati treasurer anasimama hapa, hata saa siku hizi namhurumia na naona kama ana slim kwa sababu ya hii SES. Usikonde dada yangu, SES ni ya kanisa. So unless we think of a strategy from our comfort zone to our growth zone, we will not make it. September itafika, tutakuwa na deni ya MMF. Yes, that is true. Unless we change our mindset and tell now, says, we put says there and we speak to it. We tell you, says, we are conquering you. And I did a simple mathematics. We were given 5.4 million. True? Something there. I want to do with the whole church. I'm not doing with any district. The whole church. 5.4 million. If 5.4 million you divide by 12, it will be 450,000 per month. True?
Kwa calculator. Kama nadanganya sana. So 450,000 per month. If 450,000 you divide by only faithful 150 members kwa hii kanisa, ni 3,000 kwa kila mwezi. Elder Sarume, are you not able to raise 3,000 a month? Says, ikiwa ni tithe, thanksgiving na offering, kwa mtu mmoja 3,000 inatushinda. That is the simple math. Lakini kila siku, kila mwaka tumeshindwa kulipa cess. Kila mwaka tumeshindwa kulipa cess. Patrick, 3,000. Siwache kukula pizza hiyo unakulanga kila wakati. Useme nitapeleka kanisani. So that we can change our mindset to conquering what we have been given. Why should we always be laughed at? Because of the mindset. We are refusing to come out of the comfort zone to the growth zone. There is kikundi nimetamani sana, lakini siwezi ingia. It is only kikundi niko na limitation ya kuingia. Women's Guild. Hiyo kikundi niliwaangalia how they have structured themselves, how they collect their funds, how their structures run. Haijalishi, lakini pesa lazima utoe. So to them, raising the money that they need is so easy. Men, tuko wapi? So it is up to us. Kila mtu ajiite kwa mkutano ajiulize, am I in my comfort zone that I'm not growing? Nilianza kuja kanisa hili na 50 bob kama sadaka. Nimemaliza miaka 5 bado natoa 50 bob. Nikiingia hii kanisa sukari ilikuwa 100 per kg. Saizi ni 400 per kg na bado nakunywa sukari. Siniachane kunywa sukari nitoe sadaka juu sukari siwezi gonjeka. I need to make some radical decisions so that I can grow. You cannot be the same thing, the same way, and expect different results. Something has to change. Number 2. Remember, these are points that will make you come out from comfort zone, growth zone. Zile zingine zilikuwa ni points zenye zinakufanya usitoke that comfort zone. Sasa this is points that will help you to come out from comfort zone to growth zone. Is that you must take 100% responsibility. Hii si ya mtu mwingine yote, ni mimi. I have to take 100% responsibility of everything that is happening. So kama ni kitu inatakikana ifanye, kama mimi ndio chairperson wa kikundi fulani, I take the 100% responsibility. Nisiangalie mtu mwingine for the success, but I know I am the one to take position. If everybody takes the 100% responsibility, things will stop from being comfortable to growth zone. And we have to fear why we are in that very same position for many years. Kazini ukiajiliwa ukae position moja kwa miaka fulani, mtu anaanzanga kuanza kukasirika. Unasema hii job nitaiacha because I'm in that very same position. Why do you want to be in that very same position in the church for many years? Just mark timing like the children of Israel wenye walikuwa wanazunguka tu mlima wa Seiru. Ilifika mahali hata Mungu akachoka na haya jamaa juu kukula tu zile vitu.
They were just only eating manna and doing nothing, just rotating the mountain. Mungu akachoka kuwapea hii chakula, akaambia saa ondokeni hata nanyi muende. It reaches a point whereby you have to be annoyed. Nakumbuka siku moja nikiwa kijana, as I conclude now. In the African ama Kikuyu culture, we ukiwa kijana alafu uvuke the other side, unatokanga kwa babako automatically. Huwezi ingia sasa kwa hiyo nyumba unajenga, hata kama utajenga ka cube kama matope. Sasa unajisikia I'm out of that house. So hata ukikuja jioni hautaenda kwa ile nyumba, unaenda kwa keja kako. We need to come out of, tumekuwa groomed for long. We need to come out. Break the yoke. Number 3 is that you have to make tough decisions. As long as you want to grow, you have to make tough decisions. Tough decisions that at times will cost you. Look at David. Alipata Goliath akipigwa, akidhihaki watu wao. Yeye ametoka tu kufunga kondoo, lakini anakuja na anaulizia ni nini kinaendelea, anapata ni jamaa anadhihaki watu wao. What does he do? Yeye anakimbia, anaanza kusema huyu jamaa nitapigana na yeye. Why? He had to make radical decisions. And what happened? The decision and the radical decision that he made changed everything. Pengine wewe ndiye Goliath wetu, lakini wewe unalalia hiyo kipawa. Pengine wewe ndiye tunangojea utuokoe. Goliath anakuja anatushtua, wewe ndiye Daudi wetu, lakini bado unaogopa. Utaogopa mpaka lini? Until when will you fear? Until when will you be in that comfortable zone so that growth may be seen in the church, so that growth may be seen in the family, so that growth may be seen in the group that we are in? It's the high time that we pray that God will give us growth. Be like Shadrach, Meshach, and Abednego. They are told you have to bow before the ile sanamu. But they said, no, our God is able. And even if he's not going to deliver us, they're not going to do it. Their bold step made the king not to sleep and made the king to change his mind that the God of Shadrach, Meshach, and Abednego is the one to be worshipped. What is that bold step that you are refusing to make to bring change to the society, to bring change to your family, to bring change to the church? May God help us. May He enable us that as we continue with this life, we are going not to be in our comfort zone, but to move from the comfort zone to the growth zone, for God to be glorified. Bwana asifiwe. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno lako ambalo ni kuu. Neno lako ni wewe. Neno lako Jehova Jireh ni taa ya miguu yetu. Neno lako ni mwanga wa njia zetu. Tuomba ya kwamba ukatusaidie na hilo neno. Mahali nimenena kinyume na mapenzi yako, kalifute katika mawazo ya watu wako. Mahali nimenena mambo ambayo yatasaidia watu wako kuendelea kukutumikia na kukuhudumia na kukutegemea. Azidi Baba yangu na Mungu wangu kutia Roho wako Mtakatifu akizidi kuongoza na hata kuelekeza na kufafanulia watu wako neno lako. Tusaidie na ili tukawa watu wa kutenda kulingana na mapenzi yako. Tushike na mkono wako wenye nguvu, weza na ushindi. Na ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. God bless.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amepata sehemu yake, Kahu Mikindani tumekumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kila ibada inayofanyika unasikia tu kuna mahali umepelekwa, umetoa mahali ulipo.
Kwa hivyo ni wakati wa kulipa lipa. Yesu asifiwe. Vile ulikuwa unafanya kazi,